Nandy alipoteza pete bwana, na wewe nakuona kwenye vidole vyako pete design fulani, na wewe kama umeipoteza.
Of course, pete ya uchumba mwanaume avai ni kwa sababu mimi nilimuengage, nilimpropose kumuomba kama nataka awe mchumba wangu na kama atakubali kuolewa na mimi. Kwa hiyo mimi ndo nilimvalisha yeye, lakini mimi sikuwahi. Mimi navaga pete ya kawaida tu, inategemea kama siku nimevaa saa silver naweza nikavaa pete ya silver au nyeusi au yani inatokana kama urembo. Sijawahi kuwa na, kwa sababu pete kwa sisi Wakristo tunavaa pete ya ndoa. Yeah.
Magari mengi sana unamiliki. Gari gani ambayo ni la thamani sana ambalo Billnass analimiliki?
Of course mimi sina gari ya thamani kubwa kusema kwamba thamani kubwa. Namiliki gari ambazo ni affordable cars tu, watu wengine wanaweza kumiliki, sio gari labda utasema hii gari yani nimeua kabisa. Ni gari za kawaida tu, Mtanzania hata wa kawaida anaweza kununua, umeelewa? So ni gari tu za thamani ya kawaida. Yeah.
Nenga, kuna moment ambayo ulitumia kushare idea yako na vijana kuhusiana na namna gani ambavyo wanaweza wasikate tamaa. Mtu anapokuja na ile situation ya kutaka kukata tamaa, wewe ukampa moyo.
Yeah.
Unafikiri kile ambacho kimekuwa kama success kwako sasa hivi mpaka nafikia tu unamiliki magari na vitu kama hizo ni kwa sababu labda mziki umeamua kulipa sana sasa hivi, au tunaweza tukasemaje?
Of course, kwa sababu mimi sina biashara nyingine yote ambayo imewahi kunipatia pesa nyingi tofauti na muziki, umeelewa? Yangu ya kwanza kubwa kwa kuiona maishani mwangu niliona kupitia muziki, na vitu vyangu vingi ambavyo namiliki kwa 90% vimetokana na muziki. Watu muhimu ambao nashirikiana nao, nafanya nao vitu vingi, nimejuana nao kupitia muziki. So muziki ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu na nauheshimu. Lakini ninapozungumzia kutokata tamaa, haipo kwenye muziki tu, ipo kwenye vitu vingi, kwenye kazi yoyote mtu ambaye anafanya, kwa kitu chochote kile anachokifanya. Unajua watu wengi wanakata tamaa na wanashindwa kutimiza uchache wa zile ndoto ambazo wako nazo. Si binadamu tuna maarifa mengi sana ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Wote sisi, kila mtu ana namna alivyobarikiwa na kila mtu ana namna alivyoumbwa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu vinashindwa kupatikana au kuna gunduzi zinachelewa au kuna watu wanakufa na ujuzi wao au na talent zao kwa sababu tu waliamua kukata tamaa na kutofanya vile wanavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo tukitaka ulimwengu uwe sehemu bora zaidi na tukitaka watu wengine wawe inspired zaidi na vitu vingi viendelee kugundulika, vitu vingi viendelee kufanyika, watu wengine wapate burudani na nini, watu wengi hawapaswi kukata tamaa. Yani katika chochote kile unachokifanya na unachoamini hiki ndicho nilichobarikiwa nacho, sababu Mwenyezi Mungu hakukupa kipaji au hakukupa hiyo ya karama uliokuwa nayo ama huo ujuzi uliokuwa nao ili ukae nao tu bure. Kuna namna unatakiwa kufanya, as in, hata kama unatengeneza kipato, lakini pia kuna impact unatakiwa kutengeneza kwa jamii, lakini pia wewe unaweza kuwa unafanya kitu unakiona kidogo, lakini kuna watu wengine wanajifunza kupitia hiko au kuna watu wananufaika kupitia hiyo. Kwa hiyo tukiwa na taifa au tukiwa na wingi wa vijana ambao wamekata tamaa, tutakuwa tuko sehemu mbaya zaidi. Kwa hiyo nilijaribu kueleza kwa udogo tu, kuwa inspire watu wasikate tamaa, kwa sababu najua hata mimi kama ningekata tamaa kwa nilipotoka nisingefika hata robo ya hapa nilipo. Sijafika pakubwa sana pa kuweza kunini, lakini at least unajua mafanikio ni kutokana na pale ulipotoka. Nikupeleka wewe au huyu pale nilipotokea mimi nilipokulia, utagundua hata tu mimi leo hii kusurvive kuwa hai tu ni jambo kubwa sana, sababu tumepoteza watu wengi, ni baraka zake Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna vitu vingi umeelewa vinatokea. Kuna watu wengi wameingia kwenye vitu vibaya kwa sababu ya kukata tamaa. Kuna watu wengi wamekutana na matatizo makubwa sana kwa sababu ya kukata tamaa. Kwa hiyo sometimes tunajaribu kuwa inspire pia watu wengine, kwa sababu wapo watu wengi wanatazama na wanajifunza kupitia hata vitu vidogo ambavyo tunafanya. So hao ndio tunajaribu kuelimishana mara tunapopata nafasi, sio mara zote tuwe tu tuna share vitu vingine.
Katika mavazi ambayo ulivaa leo, Nandy kuna namna moja au nyingine anahusika na kukudesign?
Nitasema uongo maybe kwenye jeans, kwa sababu nguo hizi aliniletea Chidi Mapenzi na I was in rush, nilikuwa na vitu vingine vingi vingi, kwa kaambia Chidi, wewe naamini katika jicho lako, so angalia namna utakavyo ni designia. So jeans tu ndo nilibadilisha katika design alizokuja nazo.
Wewe Bi Nandy hajahusika chochote hapo yani kwenye kukuvalisha leo? Hata kusema tu kwamba baby leo tupia hii hapa na vitu kama hizo.
Sijavalia hata ya nyumbani, hajaniona pia nilipovaa zaidi, ameona labda kwenye video call ndo natoka nini na kaza, lakini kwenye suruali ananiambia bwana, ukiweka suruali rangi fulani itakuwa poa zaidi. Kwa hiyo yeah, lakini mara nyingi huwa anashiriki sana sana. Wewe kama uko kwenye mahusiano unajua ukiwa mtu uko kwenye mahusiano na mtu yoyote lazima Mnakuwa mna share baadhi ya vitu na pia mnashirikiana kuona ili mwingine aonekane nadhifu au bora anapotoka mbele za watu wengine.
Huoni kwamba kukosekana kwa Nandy leo kukuvalisha sio kama amekosea kosea hivi? Huoni kama kuna kitu hakiko perfect hivi?
Of course inawezekana kwa jicho lako.
Naona t-shirt kama imegeuzwa hivi.
Ah, no, nimeamua kugeuza. Yeah, hiyo nimeamua kufanya.
Sio kwamba bi mkubwa bi mdashi hajashiriki, kwa hiyo
Ah, hapana. No. No, hapana, nimeamua kuigeuza mimi mwenyewe kwa sababu zangu za kimsingi. Yeah.
inaweza ikawa sababu gani sasa?
T-shirt ina picha hapa, ina maneno ambayo nisingependa watu wengine wayaone. Umeelewa? Ya, hiyo ndio sababu. T-shirt ambayo nimependa na sehemu naweza kuivaa, lakini sehemu kama hii ambayo unajua watu wengi wanatazama haiko na ujumbe mzuri ambao ningependa watu wengine waone. At least ingekuwa tu sehemu ambayo unajua niko kwenye gari au nini. So niliamua kuvaa hivi.
So kufikiria labda kama italeta tofauti watu waendapo watakapokuona hivyo.
No, na nishafanya hivi sio mara moja. Sometimes ni kitu ambacho ni kuamua tu kuwa tofauti. Yeah.
Hata wewe mwenyewe kutoka kwenye comfortable kwamba kuonekana you are not proper.
No, haijanitoa kwenye comfortability kwa sababu ukiangalia hii t-shirt ni mpya, vitu vyote nilivyovaa ni vipya. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuchukua t-shirt plain black mpya pia, lakini nimeamua tu iwe hivi. Si unaona wewe umepata kitu cha kuuliza hapa? Ningeivaa kawaida tu ningeuliza.
Usichokifahamu ni kwamba tarehe 16 Oktoba Billnass aliposti tumeokoka. Ni kweli Billnass ameokoka?
Tumeokoka ni wimbo ambao unazungumzia vitu ambavyo tumetoka tumepitia lakini tumeviepuka. Na tunawashawishi watu wengine nao waokoke. Na of course kwa mantiki hiyo na theme ambayo tumezungumzia kwenye wimbo Nimeokoka, kwa sababu vitu vyote ambavyo tumevizungumzia kwamba kwenye maunga tumeokoka, kwenye kukaba, kwenye vitu vyote ambavyo vimezungumziwa mle, umeelewa?